Kama ndo kwanza unaungana nasi basi karibu, na kama tayari umesubscribe basi nikwambie shukrani sana. Lakini kama bado pia hujafanya hivyo nikwambie karibu, bado una nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba unafanya hivyo na kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV ambayo imefanya muunganiko mkubwa wa Dream Online TV mpaka sasa, na taarifa zetu hizi zote mbalimbali zingali zinaendelea kupatikana kote, kila kona ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ya kufanya hapa ni kwa subscribe. Ukisha subscribe basi unakuwa sehemu nzuri na salama. Kwa hiyo nikukaribishe, mimi naitwa Kevin Novati. Unaanza kwa kusema kwamba Simba Simba itamke mara mbili kama ambavyo imechukua ubingwa wa ligi kuu bara mara mbili tena mfululizo. Hawa jamaa wanaonekana kweli wanautaka ubingwa mwingine wa tatu, yaani hat-trick. Simba ambayo mpaka sasa ndiyo timu pekee iliyoshinda mechi zake zote nne za ligi kuu Tanzania bara ipo katika mazoezi makali kwa kweli, yani kweli kweli, kwenye uwanja wa Gymkhana uliopo jijini hapa Dar es Salaam, ikijiandaa na mechi zinazofuata, mechi za karibuni ama zaidi ya ile dhidi ya Azam Football Club inayopigwa Oktoba 23 mwaka huu kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Azam Football Club wenyewe katika mechi mbili walizocheza wameshinda zote katika kuhakikisha wanautetea ubingwa wao. Simba chini ya kocha Patrick Aussems imekuwa ikifanya mazoezi ya nguvu tangu Jumatatu iliyopita pale Gymkhana. Wachezaji nao wanaonekana kuwa serious kwenye kweli kweli kwenye mazoezi ambayo Simba imeyafanya kwa siku mbili zilizopita ili kujiwajenga stamina. Lakini pia wachezaji walikutana na mtu kama David Molinga ambaye ana mwili mkubwa, wasitetereke. Lakini pia mazoezi ya juzi ya wachezaji walitumia zaidi dakika 60 ambazo walikuwa wakikimbia huku wakivuta maparachuti kama Ulaya. Wengine waliruka koni, lakini baadhi walivutana na kwa kutumia kamba maalum kwa ajili ya kuwajengea stamina katika miguu yao. Hii ni moja kati ya taarifa na salamu kwa majirani zao Young Africans, lakini pia timu zingine wapinzani wao wanaokutana nao kunako michezo hii ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Ikumbukwe baada ya Azam Football Club mchezo utakaochezwa Oktoba 23 mwaka huu utafuata mchezo dhidi ya Singida, watakuwafuata kule dimba la Namfua, na baada ya hapo watafuata Mwadui Football Club. Lakini pia ikumbukwe kunako uwanja huo Simba ilifanya mazoezi ya kawaida ambayo yalianza saa 3 asubuhi, ambao wachezaji walianza kwa kukimbia mbio fupi na ndefu. Mbio ndefu walikimbia kwa raundi 12 sawa na fupi. Baada ya hapo walifanya mazoezi ya kunyoosha viungo wakiongozwa na kocha wa viungo Adel Zairan, raia wa Tunis. Akizungumzia mazoezi hayo, Aussems alisema kuwa lengo kubwa ni kuwajengea wachezaji stamina ambayo itawafanya kuwa fiti tayari kwa mechi zijazo, ambako ni moja kati ya kitu ambacho huenda kimewajenga kunako michezo mbalimbali. Kumbukwe Simba Sports Club waliweka kambi kunako kambi yao ya kwanza waliweka kule South Africa, nazungumzia South Africa ya Kusini. Baada ya hapo walicheza michezo kadhaa ya kujiandaa, lakini nadhani pia haikuwatosha, lakini kwa sasa wanaonekana kuwa wa moto zaidi. Kila anayekatiza mbele yao imekuwa ni kichapo tu. Tangu walipoanza kwa ligi kwa JKT Tanzania ilikuwa hivyo hivyo 3-1. Baada ya hapo ikaendelezwa mbele ya Mtibwa Sugar 2-1, lakini mchezo ukaendelezwa pia dhidi ya Kagera Sugar 3-0. Na baada ya hapo shughuli ikakamilika kwenye michezo minne ya Septemba, ambako mchezaji aliyeibuka mchezaji bora ni Miraji Athumani, ambako mchezo huo alishinda goli 2-0, na mwezi Septemba anaibuka kuwa mchezaji bora. Kwa sasa tunajiandaa na mechi zijazo za ligi kuu Tanzania bara. Kama wanavyojua, hatutakuwa na mechi takriban wiki tatu kutokana na ratiba za ligi kuu inaonyesha kuwa hiyo. Kutokana na hali hiyo, itatubidi kuhakikisha wachezaji wanaendelea kuwa fiti. Ndiyo maana tumeamua kuandalia programu kama hizi za mazoezi tunaporudi uwanjani. Kati ya hayo itaendelea kuwa juu. Hayo alisema Patrick Aussems, ambako yeye alionekana kuwakazia zaidi wachezaji wake katika kuhakikisha kwamba mazoezi na kila kitu kinakuwa sawa kuelekea kunako ligi kuu Tanzania bara pamoja na michezo mbalimbali. Licha ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Azam, lakini pia imetumika kama mbinu ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Singida, kwani kutoka kwenye mchezo dhidi ya Azam kutakuwa hakuna muda mrefu tena kujiandaa na mechi mingine mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa na michezo ama imekuwa na mazoezi ya mfululizo ya hapa na pale yanayofanyika hapa jijini Dar es Salaam, jiji sukari, maeneo ya Gymkhana, ambako wamekuwa wakifanya hivyo mara kwa mara kuhakikisha kila kitu Kinakwenda sawa bin sawili. Kumbukwe Azam watakuwa wakaribishwa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam wakiwa kama wageni, Simba wakiwa ndo wenyeji kunako mchezo huo unaotarajiwa kupigwa Oktoba 23, 2019. Baada ya hapo watakaribishwa Singida wale Malizeti kutokea Singida kunako dimba la Namfua, na baada ya hapo pia wataelekea kule Shai Shinyanga kukutana na Mwadui Football Club. Kila laheri kunako michezo yote hii ambayo inaelekea, na tutakuwa tukitazama moja kwa moja, na wenzetu Azam TV wamekuwa tuletea mchezo hii mubashara kabisa, lakini sisi tutakuwa kuletea updates zote kuhusiana na kile kinachoendelea, timu imefikia wapi, nini kinaendelea, lakini mchezaji gani anapatikana kwenye mchezo upi, nani anaanza na mengine mbalimbali yatakuwa akipatikana hapa Dream Online TV. Mimi ni Kevin Nova, tunakaribisha uweze kusubscribe channel yetu, na baada ya hapo basi hakikisha unabonyeza alama ya kengele kwa sehemu sahihi na salama ya upokeaji wa taarifa hizi zote mbalimbali. Na kingine kikubwa basi hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, nami nitayasoma pale ambako wakati utaruhusu. Nami pia nikualike kutembelea akaunti yangu ya Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo utakuwa sehemu kubwa ya familia. Tunaendelea kuunganika zaidi kwa kupeana taarifa na updates kibao zinazoendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni.